Huku wingu la sintofahamu likiendelea kushuhudiwa kufuatia hali ya ukame na njaa inayoshuhudiwa nchini, wajane 100 kutoka kaunti ya Kilifi wamepigwa jeki kwa msaada wa mbuzi 200 kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali kutoka nchini Marekani. Msaada huu unalenga kuwasaidia wajane hao kujikimu kimaisha wanapowalea watoto wao. Kaunti ya Kilifi ina zaidi ya watu 150,000 ambao wameathirika na ukame, huku wajane wakiathirika zaidi. Katika hafla ya kuwapokeza wajane hao mbuzi hao katika mji wa Mariakani, wanawake hao walionekana wenye furaha wakipokea mbuzi wawili, kila mmoja wa kike na wa kiume, ambao watasaidia katika kuanzisha biashara ya uuzaji maziwa na hata nyama watakapokuwa wengi. Mwenyekiti Steve Don akiandamana na viongozi wa kaunti ya Kilifi akiwemo naibu gavana Flora Chibule na mwakilishi wadi wa eneo hilo Martha Koki ametaja kwamba wanalenga kutoa mbuzi milioni 20 kwa wajane milioni 10.
We encourage the widows, we inspire them to give the first baby goat to the next widow in need in their neighborhood. So it becomes perpetual, it's sustainable, and it becomes perpetual.
Ann Musau ambaye ni afisa mkuu wa miradi katika shirika hilo ametaja shughuli hii imejiri wakati mwafaka, maana wengi wanapata taabu ya njaa.
We can already see that we have this rains have already come, that these goats are going to be taken care of, and within a short time the widows are going to be enjoying goat milk with the small children in their families.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule akishukuru shirika hilo kwa mchango wake katika vita dhidi ya ukame na njaa, aliwahakikishia wajane hao kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi itawapa msaada kupitia makundi yao ya ustawi.
Tunasema ndani ya Kilifi yetu hatutakubali mtu yoyote afe ni kwa ajili ya janga la njaa.
Mimi ni mtoto nililelewa na mjane kabla babangu pia fariki. Niwe mtoto yatima, nililelewa na mjane. Kwa hivyo kina mama wanapitia changamoto nyingi sana. Akiwa pale ndani ya nyumba, anakuwa yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kila kitu.
Selina Omar na Joyce Kalama ambao ni baadhi ya wajane waliofaidika na mpango huu wametoa shukrani zao pia kwa shirika hilo kwa kuwakumbuka. Selina amesema kwamba alikuwa na mbuzi wake, lakini sababu ya hali ya ukosefu wa lishe alilazimika kuwauza mbuzi wake.
Mimi kulea mbuzi mimi najua tangu ni mdogo. Sasa hii nikipata zile mbuzi basi nitashukuru Mungu, nitasema Mungu umeniona. Tasema nitafanya juu chini, hata kama nikutafuta manyashi nitafute, lakini nijue zimekula.
Hizo mbuzi mimi nitazifanyia bidii, naja huku Mariakani na asubuhi nije nichukue, hata kama niende kokotoni nikachukue maganda ya mbuzi ya manyasi, nende ngakate nije niwapatie.
Hii ni mara ya pili wahisani hao wema kutoa msaada kwa wajane katika kaunti ya Kilifi. Mkondo wa kwanza ulikuwa kwa wajane wa eneo la Majajani. Samson Jura, Runinga ya Ebru, Nairobi.